Wakenya mahali pote, every part of Kenya have said we cannot sabotage our economy using violence and destruction of business and destruction of property. Kenya is the only place we have to call home, and we must protect it by all means. We must protect our democracy. We must protect the peace in our country because it is a collective responsibility of all of us as citizens. Mambo ya kutumia vijana wa Kenya kufanya fujo, kutupa mawe, kuendesha maandamano, tunataka tukomeshe kwa kupanga ajira ya hawa vijana. Vile tumekubaliana sisi wote kama wananchi wa taifa letu la Kenya ya kwamba lazima tujenge uchumi, tuhakikishe kwamba tunapanga biashara ya kila mwananchi, tunapanga mama mboga afanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna taa, mahali kuna maji, mahali imejengwa vizuri. Ndio tumeweka mpango ya kujenga soko 400 katika taifa letu la Kenya kusaidia wafanyabiashara wetu, ndio tukuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa ya chuki. Ndio mnaona sisi hata ingawaje tulichaguliwa katika vyama tofauti, leo tunasimama hapa kwa sababu nyinyi kama wananchi wa Kenya mliamua sisi wote, mkatupatia MCAs kwa vyama tofauti, mkatupatia governor, senator, wabunge wenu, na mimi niliwaambia wakati tulikuja hapa ibada ya maombi ya kwamba mimi, deputy president wangu na sisi zote kama serikali tuko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote kwa manufaa ya wananchi wa hapa Isiolo.